Kwa mama hakuna kitu kinachompa furaha zaidi kama kuona mwanae wa kike akiolewa ama mwanae wa kiume akioa. Nadhani sasa kwa upande wa mama yake na Alikiba, kwa sasa anaweza akawa ndiye mama mwenye furaha zaidi duniani, kwa sababu mwaka huu pekee watoto wake watatu wamefunga ndoa. Ilianza kwa Alikiba tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2018, mwaka huu alipofunga ndoa iliyokuwa maarufu kabisa kule Mombasa nchini Kenya. Akamuoa msichana wa huko huko Mombasa aitwaye Amina. Harusi kubwa kweli kweli ambayo ilitrend siku hiyo na siku zingine zilizofuatia. Na baada ya hapo vile vile tarehe 22 kukawa na harusi nyingine tena katika familia ya Kiba, ambapo mdogo wake Alikiba, Abdu Kiba, naye akafunga ndoa na kufanya harusi ya pili katika familia ya Kiba. Hiyo haikutosha, tarehe 29 zikaunganishwa harusi zote kwa pamoja, ya Alikiba na ya Abdu Kiba, na ikafanyika reception moja amazing sana pale Serena Hotel, ambayo hii nilibahatika kuhudhuria na ilikuwa ni reception moja amazing sana. Waliohudhuria ni pamoja na Mama Salma Kikwete, Umi Mwalimu, alikuwepo pia gavana wa Mombasa Ali Joho, rafiki yake mkubwa sana na Ali pia alikuwepo siku hiyo tarehe 29 hiyo pia Serena, ndipo ambapo kinywaji cha Mo Fire cha Alikiba kikazinduliwa kwa mara ya kwanza, na waliokuwepo pale wakabahatika kutest ladha yake. Ikawa ni furaha, mwendelezo wa furaha nyingine katika familia ya Alikiba, na mama yao muda wote alikuwa ni mwenye tabasamu na mwenye furaha kubwa sana. Kama hiyo haitoshi, tarehe 1 kuingia tarehe 2 mwezi wa 8, vile vile ndoa nyingine tena imefungwa katika familia ya Kiba, ambapo dada yake Ali, Zabibu Kiba, yeye ameolewa na Abdi Banda, mchezaji soka wa Tanzania ambaye anachezea huko Afrika Kusini. Kwa hiyo hiyo imefanya ndoa zilizofungwa mwaka huu katika familia ya Kiba zifike 3. Sio jambo dogo kabisa, na ndio maana nikasema kwamba mama yao na Ali anaweza kuwa sasa ni mama mwenye furaha zaidi kuliko wote duniani, kwa sababu ya hiyo fact kwamba mama hufurahi sana pindi anapoona kwamba mtoto wake amefunga ndoa. Ndoa ni kitu chenye heshima kubwa kinachoipa heshima familia, kitu cha kihistoria kabisa katika familia ya Kiba. Mwaka 2018 ni mwaka ambao hawatausahau, ni mwaka wenye bahati kubwa sana. Can you imagine? Can you imagine ndoa tatu katika familia moja na zote zimefana kweli kweli. Ya Ali ilifana sana, ya Abdu ikafana sana, lakini vile vile ya reception ya pamoja ilifana na zaidi, na vile vile harusi ya Zabibu Kiba imefana sana kwa sababu ndugu wote walikuwepo, na kama umeona video umeona jinsi ambavyo vile vile Alikiba amehudhuria na mke wake Amina ambaye sasa hivi ni mjamzito na ujauzito unaonekana kabisa. Kwa hiyo yes, ni mwaka wenye historia kwa familia ya Alikiba. Hongera sana kwa familia hii kwa kuweza kufanya kitu ambacho sio cha kawaida na kitu special kabisa. Wewe una lipi la kuambia? Tupia comment yako na subscribe kwenye channel ya Essence ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.